Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa ambayo imepata athari za mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo katika kata ya Majengo baadhi ya wananchi hawana makazi, huku wafanyabiashara ya kubangua karanga wakipata hasara kutokana na mafuriko yaliyofika katika maeneo yao.
Mpaka sasa hivi sina sehemu ya kulala wala mahali pa kuishi tena, na nimeharibikiwa sana, sina hata mwiko ndani, sina nilichokomboa zaidi, kwa sababu nilikuwa na mtoto mdogo ndio niliokuwa kufanikiwa kumwokoa ndani ya nyumba.
Uharibifu unaoona huu wa maji na nini umetuathiri sana, kwa sababu hapa ni shughuli zetu, tunaposhinda tunabangua karanga, tuna store za karanga, lakini zote tumezamisha.
Karanga zetu zimezama ndani ya mashine na hatujui kwamba msaada tutatoa wapi. Ila masikitiko yangu mimi ni pale ambapo tunakuwa tunapata mafuriko, alafu serikali inatuahidi kwamba itakuja kutufanyia miundombinu, na tunapoondoka hapa miundombinu ile haitekelezwi.
Nimepata hasara ya mota mbili za mashine na kila mota inauzwa 650,000. Ina maana hapo nina hasara 1,300,000.
Diwani wa kata ya Majengo Kaltasi Mangwangwa ameeleza hasara walioipata wananchi pamoja na jitihada anazozifanya kuhakikisha kaya hizo zinapata makazi ya muda.
Kaya zilizoathirika hapa Mji Mwema ni kaya 20, kwa maana ya nyumba 5 zimezama kabisa ndani ya maji. Yaani hizi nyumba sijui kama watu watarudi mle ndani tena, na kama mnavyoziona. Lakini kwa kule kwenye mashine za karanga, wafanyabiashara 5 ambao wamepoteza vifaa vyao vya maana kabisa, mota, walikuwa na wafanyabiashara 5 ambao wana mota zao zimefia mle tayari, na walichukua mikopo benki. Naomba sana serikali sasa iangalie kwa jicho jingine, hawana chochote.
Si mara ya kwanza kwa eneo hili kukumbwa na mafuriko yanayotajwa kusababishwa na miundombinu ya kupitisha maji ya reli kupita katika makazi yao.
Sosi sio daraja lililoko barabarani, sosi kubwa iko relini. Utaratibu wa reli ulitakiwa ututanulie mlango wa kupitishia maji hayo. Haya maji yanayopita hapa yameelekezwa kutoka mjini, maji ni mengi mno.
Lakini chanzo cha maafa haya ni miundombinu. Miundombinu ni mbovu, hususan mitaro. Mitaro ni midogo, makazi ya watu yameongezeka, mitaro ni ile ile ya zamani, maji yote ya mjini yameelekezwa huku.